Labda mchungaji, mara ya kwanza tu ama upande mwingine tu nasema ni asante kwa kuweza kukaribisha mahala hapa, kitu ya kwanza.
Karibu sana.
Na ni mara yetu tu ya kwanza kuweza kufika hapa. Na kwa niaba ya Dr. LJ Media na watazamaji wetu tu wote wanataka kujua ya kwamba huyu mchungaji ni nani.
Okay.
Wakiangalia hii wanasema huyu ni father ama ni nani? Unajua hiyo kuona hii makwanda wanasema leo nimeweza kupata ni nani huyu?
Okay. Mimi naitwa Mchungaji Silas Masheti wa Christian Domain Church hapa Kimumu Junction. Ya kanisa letu liko hapa tu, hapa hapa hapa.
Ni fursa hii nimeweza kupea kwa watazamaji ambao wanatutazama mahali popote, wakiwa ng'ambo, wakiwa India, wakiwa mahali popote, wapee direction ya kufika katika kanisa hili.
Yes. Yes. Sasa kanisa hili kama uko mbali ya hii town ambaye ni ya Eldoret, unakuja mpaka Eldoret, unachukua magari za Marura. On your way to Marura kuna mahali inaitwa barabara kwanza, unaingilia hapo only 300 meters utakuwa umefika maeneo ya hii kanisa.
300 meters.
300 meters kutoka kwa lami.
Yaani tukisema ukitoka town kufika kwa hii kanisa ni kama shilingi ngapi?
Kutoka town ni inakuwa 50 bob.
Yaani 50 bob.
50 bob peke yake tu.
Utakuwa umefika katika kanisa.
Umefika kwa hili kanisa na ukutana na muujiza wako.
Ukishafika kwa hii kanisa utakutana na mchungaji nani huyu sasa?
Utakutana na Pastor Silas na wengine ambao tumewaordain leo, tutakuwa wote kwa hii
Pastor Silas. Unajua katika hii inaitwa ordination ambayo umeweza kufanya, nimeweza kusikia majina ikifanana.
ordination. Yes. Yes.
Majina ikifanana. Labda walikuwa ndugu zako ama imekuwa nini? Ama watu, unajua watu wanafanana majina, nimekuja kundua hata mimi watu kuna wengi nimefanana nao majina, ama imekuwa namna gani?
Okay, kwetu tunahubiri wengi. Niko na mandugu zangu wawili mahali pale. Kwa wale wahubiri saba ambao tuliordain, wawili walikuwa mandugu zangu. Yes, tunafanya wote.
Kwa nyumba yenu mko wahubiri labda kama wangapi?
Sasa ni watatu.
Watatu.
Tunatarajia Mungu atakuwa wengi zaidi ya hapo. Yes.
Nimeweza kuongea tu na mzee na ameweza kunieleza furaha tu ambayo ako nayo na kusema ya kwamba amefurahia tu watoto wake kuwa wachungaji. Na hata nimekuwa nikimuuliza anajihisi namna gani wakati anaambiwa na mtoto labda muombee.
Yes.
Wewe wakati unaambia baba sasa wache nikuombee, unajihisi aje sasa unaombea baba sasa?
Unajua hapo kuna tofauti kidogo. Tukiwa nyumbani yeye ni baba. Lakini nikiwa kazi ya madhabahu sasa yeye huwa chini yangu. Yeye akifika hapo unyenyekea kwa mafuta ambayo iko na Bwana anamtangulia.
Sasa ukiongea baba anasikiza.
Nikiwa kwa madhabahu ananisikiliza, nikiwa nyumbani mimi humsikiliza.
Unajihisi namna gani wakati jambo kama hilo linafanya? Unajihisi namna gani?
Ninasikia furaha kwa sababu kuchaguliwa na Mungu na watu wa kufuata si kitu rahisi.
Na labda unajua mimi nahisi tofauti sana.
Yes.
Wakati unaambia baba sasa, wakati unashikwa na uoga kidogo, unaona huyu ni baba mzazi naongea na yani unaona tu kama ni kawaida.
Sishikwi na uoga maana ni kazi yangu, ni kazi ambayo nimeitiwa. Ni kawaida kwangu maana ninashika kila mtu aliye na changamoto mbalimbali na Bwana anamtangulia. Sina hofu, sina shaka. Mimi ninajua, nina imani ya kwamba nikishika mtu awe baba yangu, awe ndugu yangu, awe mke wangu, Mungu atamtangulia. Maana mimi ni chombo tu.
Hivyo tu. Na nimeona labda kielelezo ambacho ulitangulia ndugu zako nao pia wameweza kusoma na wameweza kuwika kutoka kwako.
Yes.
Labda umekuwa ukiwaeleza nini sana?
Follow my footsteps as I follow footsteps ya Christ.
Labda huwa inafika saa ingine unawaeleza maneno hawasikii, unaambia mimi
Ni zamani kidogo ndio walikuwa wasikii, lakini sasa tumeenda with the time, wameanza kunifuata kabisa na wameanza kuelewa mwelekeo na wameona kumbe si wapotezi.
oh, wameona mwelekeo.
Sasa wameshikilia kabisa.
Wameshika, wameona hakika Mungu anaweza.
Wameshika. Hakika Mungu wako na anaweza. Wengine wanasema tunataka Mungu wa huyu ndugu yetu. Wengine wanasema Mungu wa shemeji yangu.
Vizuri sana.
Wanapenda hivyo kwa sababu mambo ambayo Mungu amewatendea. Mungu hakuona ni shemeji akakosa kuwatendea. Nilipowakusa wote, tulipowaombea, Bwana aliwaneemisha, Bwana akawasaidia. Wamefuatilia kabisa na wamefuata nyayo zangu, maana wameona Mungu wangu.
Wameona Mungu wako na imekuwa tu ni vizuri.
Imekuwa ni vizuri kwao, maana kila wangetafuta mbali, wengine waenda Nairobi, wengine waenda Mombasa kwa ajili ya maombi, lakini hawa wanaenda kwa ndugu yao, mambo yao inakuwa sawa.
Wale watu ambao wanakaa karibu hapa unaambia wasiende Nairobi, wasiende wapi, wakuje tu hapa.
Tunaambia saa zingine unagaramika, unatafuta kitu ambacho kiko mbali na kumbe ni jirani yako. Yes.
Yaani hiyo tunaweza sema ni kupuuza ama inaweza kuwa kama ni nini sana?
Saa zingine unaweza kosa kujua. Na unajua watu wakikuona kwa karibu hawaamini kitu kizuri inaweza kuwa karibu.
Vile vile unavyoona Yesu hata nyumbani hakukubalika, maana walimuona ni kijana ya nani? Yosefu. Watu walimuona ni kama ni mtu ambaye hataweza kuwasaidia. Lakini watu ambao huwa wanapokea mtu. Biblia inasema kwamba nabii huwa haheshimiwi kwao. Lakini akienda kwingine anaheshimiwa kabisa. Na kwa hiyo imani ndio inawaponya haraka.
Wakati unafanya huduma hii na mke wako, kwa vile nimeona mnafanya kazi kwa ukaribu sana na mke wako, labda changamoto ambazo labda wewe pia unapatana nazo katika hiyo huduma inakuwa namna gani?
Changamoto ambazo Hawezi kosa changamoto, ni nyingi, lakini Mungu hutusaidia.
Ama mchungaji hana changamoto?
Mungu hutusaidia kutoka ndani yake na kushinda. Kila ambacho naweza kusema ya kwamba ni misunderstanding. Watu wanaweza kosa kuelewa. Ukiwa na mke wako kwa huduma, watu wanasema hii ministry ni ya familia. Sasa watu wanaweza kuja waingie na waseme hata tukikaa hapa hii ni kama ni jamii. Sasa kwa sababu ni jamii, tukikaa hapa tutawahi saidika, hata tuta ascend kwa power, tutawahi kuwa wahubiri kama hawa, maana ni kitu ya familia. Sasa hawajui kwamba tunawalea wafike kiwango ambayo pia na wao wanaweza hudumu.
Kwa changamoto kama hiyo, kwa vile wewe umeshaiona, wewe unafanya nini ndio uweze kuelewesha hawa watu wasiwe na mawazo kama hayo?
Mimi huwaambia kwamba hata Yesu alipoanza kazi yake alichukua miaka 3.5. Lakini kabla ya hapo hakuna mtu alipatia majukumu, kwa sababu lazima kwanza wewe ndio umeitwa kama vision bearer. Kuna kitu ambacho Bwana ameweka juu yako, hicho ndio kitu lazima kisaliwe ndani yao. Lazima roho ya baba iingie mwana, ndiposa apate kuendeleza kile ambacho baba ako naye. Sasa ukianza kumpeleka haraka, ako na roho nyingine, si roho yako. Mahali alitoka huko yeye hajabadilika. Lazima roho ya baba iingie mwana ndiye apate kuendeleza kile ambacho wewe unazungumzia. Huduma ambayo wewe unafanya ataendeleza. That is why lazima roho ya baba iingie mwana, and you have to wait, you have to be patient. Na yule ambaye ataelewa hivyo sasa utafanya namna gani? Lakini hatukimbii kuwafurahisha, kuwapatia cheo ama kuwaambia ili wasitoke kanisani, lakini lazima to make sure kwamba roho ya baba imeingia mwana kutoka mahali pale, watafanya kazi kwa uaminifu, hata kama hautakuwa watafanya kazi, maana ni roho ya baba imeingia mwana.
Nimekuwa nikiuliza wachungaji wengi, labda kama kwa kanisa lako, mbinu ambazo unaweza kutumia kuhakikisha ya kwamba labda mtu alitoka nyumbani akiwa na tatizo na anaweza kurudi nyumbani kama umeweza kulishughulikia kwa maombi ama kwa njia yoyote, wewe unafanya namna gani?
Hawataasi. Kile kitu mimi ninajua, ibada ya Mungu kama hii, Mungu huwa mahali kama hapa, hutuma jeshi lake la malaika, uwepo wake unaandamana na watumishi wa Mungu. Ukiwa mtumishi wa Mungu, uwepo wa Bwana unaandamana na wewe. And whoever atakuja kwako, maana uwepo wa Mungu uko pamoja na wewe. Chenye atakuuliza wewe, ukiitisha kwa Bwana, na Bwana atamtendea, kwa sababu wewe unatembea na uwepo wa Mungu. Madhabahu kama haya sisi hatuna shaka, hata huwa tunawaambia kujeni jinsi mlivyo, maana tunajua kuna uwepo wa Bwana, kuna utendakazi wa Mungu mahali hapa. Na hata akija kama ana shida ya miguu, kama ni shida ya tumbo, kama ana changamoto ya ndoa, Bwana mwenyewe atamtendea.
Mchungaji, nimeweza kupata tetesi zingine kwa makanisa zingine.
Yes.
Ni kwamba waumini wengine wanasema labda wanaambiwa ukikuja kwa kanisa unakuwa na sadaka ya kiwango fulani. Labda hapa kwako iko namna gani?
Haiko hivyo. Pia unajua watu ni tofauti, wahubiri ni tofauti. Ingawaje hatusemi kutoa sadaka ni mbaya, lazima tutoe sadaka. Maana maandiko yamesema tusiingie nyumbani mwa Bwana mikono mitupu.
Mikono mitupu.
Ya, hatufai kusema watu wasiende na sadaka kanisani, watu waende na sadaka. Lakini tunapoenda zaidi ya hapo na kuingiza mambo mengine kama biashara, inafanana mbaya.
Oh, yani isiwe ni biashara.
Isiwe ni biashara. Maana mimi ile kitu ninajua kitu moja, huwezi fanya kazi ya Mungu kama yuko uaminifu na ukalala njaa. Bwana atafungua milango.
Anafungua milango.
Atafungua milango. Lakini watu wengine wanapenda kuifanya kama biashara ili ni kama wanauza. Sasa hii ndio inafanya mpaka watu wanachukia kanisa, watu wanaona kama lazima uwe na pesa ngapi. Lakini Mungu hana kiwango cha pesa ndiye atende.
Nimeweza kuona waumini wa kanisa lako wanakupenda sana.
Hapana.
Ni nini unawafanyia sana ndio?
Yes.
Kwa vile unajua kupendwa na waumini pia si jambo rahisi. Unawafanyia nini sana?
Mimi kile kitu ambacho naweza kusema, mimi sina neno, mimi huwa pamoja na wao na wakiwa na changamoto yote mimi husimama na hao kwa kila hali. Mimi hupigana vita vyao na siwaachilii peke yao.
Okay.
Unaona? Na unajua kitu cha maana kwa haya mambo ya Mungu ni kuwa na upendo. And this is why upendo ikiwa juu kila kitu kitafanyika.
Upendo.
You see, it is only that when you love is when you can assist even someone.
Sasa mtu asiwahi akakuta, even when you love is when you can give. The Bible says, for God so loved the world that he gave his only begotten son.
Ndipo akapeana mwanawe.
Kama angependa angetoa. Sasa watu kukiwa na atmosphere ya upendo, kuna vitu hutauliza. Hata sadaka hizo hautauliza, hautawapimia kiwango, kwa sababu kuna atmosphere ya nini? Ya upendo. Watu watafanya wenyewe, watafanya wenyewe mambo haya.
Vizuri sana.
Yes.
Mchungaji, neno la mwisho tu labda kwa mtazamaji wetu, unaweza muhimiza nini?
Naweza waambia watazamaji wangu wote mahali ambapo mko, wale ambao mtasikia sauti hii na mtaona hata hii picha. Mungu awatangulie. Bwana awabariki. Na ukiwa na changamoto ambao unaona hauwezi pigana peke yako, tunakuambia kwamba kama unatoka maeneo ya Langas ama Roadblock, hayo maeneo ya mjini, unakuja na magari ya Marura mpaka mahali panaitwa junction, mbele ya junction kidogo tu, barabara kwanza, 300 meters on your right, utapata ile kanisa la Christian Domain Church. Nasi tunajua kwamba ukifika mahali hapa Bwana atakutangulia.
Bwana.
Tumeona Bwana akitangulia wengi, na kesi yako sio tofauti na ile ambayo tunaona Bwana akiponya kila siku hapa. Kwa hivyo karibuni, karibuni, karibuni kabisa. Yes.
Neno la mwisho tu, swali ni la mwisho tu. Mchungaji, labda kwa ule mtu ambaye labda anaweza kufika kwa kanisa alafu ajifanye kwamba ako na shida fulani na ana kama kujaribu tu imani yako, wewe unashughulikia neno hilo namna gani?
No,
Unajua kuna watu wengine wanaenda kwa kanisa kupima imani ya mtumishi wa Mungu. Sijui kama umeweza kupatana na tatizo kama hilo ama bado.
Hiyo ni lazima, lazima iwe. But what happens, as a servant of God, we should have the spirit of discernment. And when you can discern any problem, hata kama mtu anakuja akijifanya, probably utajua.
Utajua huyu.
Utajua huyu si wa maombi.
Sasa kwa ule ambaye alikuwa amepanga atakuja kujifanya hapo, utatambua tu wewe.
Utajua mara, Hata wakikuja hapo kama huyu unaona huyu ni roho ama huyu ni ukora, unajua. Maana tena mambo kama haya pia kwa uwezo wa roho ametusaidia. Tunapoanza kuengage mtu hapa tunaanza kuelewa ule mjanja, ule mkora, na roho Mungu anakusaidia. Utajua hii si roho hii, hii si pepo hii, hii ni ujanja tu. Hii ni ya kuja kupima watu akili.
Yaani anakuja anataka kuona kama huyu hakika ananitambua ama nini.
Siku nyingine tuliwahi kuwa na kesi kama hiyo, mama na mume wake walisumbuana. Na waliposumbuana, sijui ilikuwa shida gani kwa chapati. Alipoingia kwa ibada, walisumbuania kwa chapati kule nyumbani.
Chapati.
Sasa alipoingia kwa ibada akajifanya ni kana kwamba sasa hiyo roho imeshikwa. Sasa hiyo roho ikamanifest. Tulipoanza kuangalia, kumbe alitaka kutuambia tabia ya mume wake. Sasa unaona, alitaka tabia ya mume wake ifike kanisani. Akajifanya pepo ili watu wafikirie
Vizuri sana.
So hizi changamoto zinakuwa kila wakati.
Mchungaji, uko na maneno mzuri sana, na wakati mwingine tu nitakuwa na wakati ya kuongea na wewe utueleze mengi zaidi.
Karibu sana. Karibu sana. Mungu akutangulie pia na wewe.
Okay.
Hata wewe ukiwa maeneo haya tunakukaribisha. Tembelea pia na sisi.
Sawa.
Furahi kabisa.
Wacha niongee na mama. Mpenzi mtazamaji, ule alikuwa tu mchungaji ambaye umeweza kusikia kutoka kwake yeye mwenyewe, na pia pamoja nami ni mke wa mchungaji. Ukianza tu na majina.
Kwa majina naitwa Zipporah Masheti. Mke wa mchungaji wa Domain.
Ukisema pia jina ya mchungaji huwa ni vizuri.
Mke wa mchungaji Silas Masheti, the overseer ya Domain Church.
Wamama wengi ambao wako pale, labda anasema kuwa mke wa mchungaji ni vigumu sana. Wewe wakati uko mke wa mchungaji, unaweza kutuhakikishia pia ni vigumu ama wanatanganya tu?
So nyingi, lakini ni vyema kama umeongozwa na Roho Mtakatifu na pia kuelewa watu, kwa sababu wakati unaongoza watu, unaongoza watu wa tabia mbalimbali na watu ambaye kila mtu ako na background yake tofauti. Kuelewa vitu hawaelewi sawasawa na vile unavyoelewa.
Nataka nikurudishe tu, yani nikuweke kwa kia kidogo. Ona sasa pale nyumbani umekorofishana na mchungaji kidogo, mnakuja kanisa. Tofauti kama hiyo wewe unaweza ichukuaje wakati unafika kwa kanisa? Kwa vile inatakana labda ufika pale uimbe, uhimize wamama nini nini. Ama unaweza waeleza maneno kidogo, waambie, wewe Unaichukuliaje?
Hapana. Kuwa mke wa mchungaji haimaanishi kwamba hakuna majaribu yako. Lakini our differences lazima iishie nyumbani. Ibada ya Mungu ni ibada ya Mungu.
Inaweza ishia nyumbani, mkitoka kwa kanisa tena mnafika huko ndiye aanzie tena huko?
Hapana, ni mzuri kuwa na moyo wa msamaha.
Oh, wakati imeisha hivyo mkienda mnaanza maneno mengine.
Imeisha hivyo, na nashukuru Mungu hatujawahi fika mahali kama hapo. Mungu ametusaidia.
Mungu amewasaidia. Kwa mama tu ambao wako katika kanisa hili, unaweza waeleza nini?
Kwa mama ambao wako katika kanisa hili, ningependa kuambia ya kwamba ndoa ni kusameana. Ndoa hata kama kuna makosa ni mzuri kurudi chini, msitatue mambo kukiwa na hasira. Maana hasira haiwezi tatua mambo vizuri. Lakini wakati umerudi chini mnaweza tatua vizuri, na pia ni mzuri kusamehe kabisa.
Hasira haiwezi tatua.
Sio kusamehe na kuhesabu.
Muda ambao umeweza kaa na mchungaji, unaona labda wewe pia uko na nguvu kama ya mchungaji kidogo, ama unajihisi namna gani wakati nguvu ya kufanya kazi ya Mungu?
Nguvu ya Nguvu ya kufanya
Kama pia mchungaji anaombea watu wanapona, wewe pia unaombea wanapona.
Yes, lakini Najihisi hivyo, maana pia na mwito wa Kristo ndani mwangu.
Unajihisi hivyo ama?
Lakini mara nyingi napenda kuvaa kiatu yake. Napenda kuvaa kiatu yake. Maana nikienda na yangu sitafanya vizuri sana.
Labda nikikupea tu fursa hii, labda utuimbie wimbo, unaweza kutuimbia ama labda mpaka upange?
Naweza imba.
Ukituimbia basi, kwa sababu mke wa mchungaji itakuwa ni vizuri.
Niimbe praise ama worship ama wimbo yote?
Wimbo tu yoyote, hata kama ni chorus tu itakuwa ni vizuri. Kwa sababu ya wakati.
Kuimba ukiwa peke yako ni ngumu, lakini nitajikaza.
Ni vizuri sana. Ama ulitaka mchungaji akuwe muimbe naye?
Haina shida, naweza imba tu. Ama ako na wageni.
Ni vizuri. Ni vizuri.
Ni vizuri pia kumwelewa.
Haya, fanya hivyo. Unajua katika chaneli yetu tuko na kipindi ambacho huwa tuna ongea na watumishi wa Mungu na ambao wako na talents. Kuna wale ambao wanaweza imba, kuna wale ambao wanaweza hubiri, kuna wale ambao wanaweza fanya kitu yote tu wakiwa huko nyumbani. Na huwa tunawahimiza sana wakati wanaimba, wanazingatia hayo maneno yako na ujumbe gani. Unajua tulikuja kugundua ya kwamba watu wengine huwa wanaimba tu. Mtu anaimba tu, ukimuuliza umeimba nini, anasema mimi niliimba tu, nilikuwa na stress nikaimba tu. Unaona, kama tu wimbo imetoa tu stress, lakini hakuzingatia maneno ambayo aliimba yalikuwa na umuhimu gani. Na tuligundua ya kwamba ndani ya kuimba kuna maombi, yani kuna vitu mingi sana.
Kuna mambo mengi ndani.
Sasa wimbo ambao unaenda kutuimbia, tunataka tu tukaweza kufahamu kama kuna maombi ndani ama kuna nini ndani.
Napenda kuimba wimbo huu ambao uko na mafunzo ya kwamba safari ya mbinguni sio rahisi.
Safari ya mbinguni si rahisi.
Inasema njia hiyo ni nyembamba. Na Yesu Kristo akaambia wanafunzi wake ya kwamba akaambia Nicodemus ya kwamba ni kama nundu ya shindano. Kwa hivyo ni vizuri wakati unataka kuingiza uzi katika shindano, lazima ukate na ukalambako kidogo ndio uingize, ndio ikubali kuingia. Kwa hivyo safari ya mbinguni lazima siku na dakika, kila dakika unarejishape.
Yaani mke wa mchungaji unataka kuniambia hiyo ni maneno yenye iko kwa huo wimbo?
Unajishape. Yani I am giving an example kwamba wakati tunaimba wimbo, lazima wimbo kwanza itufunze sisi.
Vizuri sana.
Kwa sababu wimbo tunapoimba tunataka kumuona Mungu katika wimbo wetu. Na Yesu Kristo alipokuwa akiongea na Bartimayo kwamba safari ya mbinguni ni kama mtu ambaye ni kama ya kwamba ngamia inaweza ingia katika hiyo nundu, lakini mtu hawezi ingia. Kwa hivyo ni vizuri wakati mtu unaimba wimbo ikufundishe. Kama neno la Mungu linasema ya kwamba njia hiyo ni nyembamba, inamaanisha kwamba hatuwezi ingia kama tumebeba watu.
Vizuri sana.
Hatuwezi ingia kama hatuna msamaha.
Vizuri sana.
Hatuwezi ingia kama sisi hatuwezi acha chachu ya kale. Lazima tuache njia za zamani ili tuweze kumfuata Kristo. Kwa hivyo kuacha kufuata Kristo ni kuacha mambo ya zamani na kubadilika kutoka ndani na kuzaa matunda.
Vizuri sana. Katufanyie wimbo basi.
Njia hiyo ni nyembamba iendayo uzimani, njia hiyo ni nyembamba iendayo, njia hiyo ni nyembamba iendayo uzimani, njia hiyo ni nyembamba iendayo.
Vizuri sana, umenikumbusha enzi zile nikiwa class 1, class 2 tulikuwa tunaambiwa njia hiyo nyembamba iendayo wapi? Uzimani. Vizuri sana. Neno la mwisho tu ambalo labda ulikuwa unasema siku moja, labda umekuwa ukiona watu wakitoa maoni pale, ushauri kwa watu wengine, ukasema na mimi nikipata fursa kama hii nitawaambia hivi. Waambie sasa. Kwa ule ambaye ameketi pale anakutazama. Mpe ushauri wowote ama neno lolote ambalo unajihisi naye pia ataweza kusoma kutoka kwako.
Yes, kitu ya kwanza ningependa kusema wapendwa ni kwamba Katika maisha hii tunayoishi, kuna kukosewa na kuna kukosa. Na ni vizuri wakati tunakosa na kukoseana, tujifunze kusamehe.
Tujifunze kusamehe.
Maana Roho wa Bwana hawezi kaa katika kiti cha enzi cha moyo wako wakati ambapo watu wamekaa ndani ambao umewabeba kwa moyo.
Okay.
Ni vizuri kusamehe.
Ni vizuri kusamehe.
Biblia inasema Yesu Kristo anabisha mlangoni na tukisikia na kufungua ataingia na kukaa.
Vizuri sana.
Ni vizuri akiingia apate nafasi ndani mwako ya kukaa.